So No More Stress ilikuwa situation fulani ngumu ambayo ilikuwa wakati mamangu alikuwa amelazwa pale hospitali. I was under very depression, nilikuwa na stress. I can remember, nakumbuka mpaka niliweza kuanguka hospitali that time, na ule ukweli ilikuwa ni kipindi kigumu sana. Ni kipindi nilikuwa nimeitwa kwa kazi nyingine Kilifi County. And then at that moment nikapigiwa simu, "Uko wapi?" Mi nilikuwa naenda zangu Kilifi, naja zangu Kilifi. Nikaambiwa basi mamako ameanguka, yuko sokoni, njoo mbio, wewe acha kile unachofanya uje. So ikabidi nime cancel appointment ambayo nilikuwa nayo na waziri. Ikabidi sasa nimerudi. Nishapoteza huku, inabidi sasa nirudi niangalie mambo ya nyumbani, maana mimi ndo nilikuwa niko karibu. Kufika pale, mama alikuwa hali ngumu sana, alikuwa katika hali ambayo ilikuwa ni hali ambayo ilinifanya mimi mwenyewe pia ku lose hope. Alikuwa hali ngumu sana. Na katika kile kipindi yuko pale anapata matibabu, mimi nilikuwa naona vitu ambavyo vinatokea pale zinanisumbua akili yangu, unaona. Mahali alikuwa amelala, kando yake kulikuwa kuna kitanda na hapo kando yake pia kuna kitanda. So kukawa kuna mama mwingine pia amelazwa pale. And that moment anaendelea kutibiwa, nikaona yule mama pia naye amefunikwa ile gauni, amekufa.
Leupe.
Ametolewa. Ona daktari ametingisa kichwa hivi, ametolewa kwa kile kitanda. Next, baada ya kama muda mchache, kama nusu saa hivi tena, mtoto ameletwa. Mtoto sijui kama alikuwa mlemavu hivi, lakini alikuwa yuko hali nyingine ngumu sana. Baada ya dakika chache tena naye akafunikwa. Mama ndo amebaki pale. Nikasema, "Ah, sasa hii hali sio, next ni nani hapa?" Nikaanza kuwa na maswali mengi, nikaanza kuwa yani na vitu vingi vinanikujia kwa akili. Ndiposa nikaambia Mwenyezi Mungu, niliomba, nikaambia Mwenyezi Mungu, kama wewe unanijali, msaidie mamangu aweze kwenda kutoka hapa salama, na nitahakikisha kwamba ninafanya kazi ya huduma kukusukumia kazi ya injili mbele. Na I think kupitia hiyo inspiration na testimony ni kupitia huu wimbo.
Wimbo ukaingia pale pale baada ya hayo yote ambayo uliweza kupitia.
ukaingia hayo yote ambayo nilikupitia.
Alright, Mwanakoko, niko na mwana Zaburi ambaye pia ni mtunzi wa nyimbo na ana shughuli nyingi, tutakuwa tunajua zaidi kumhusu, lakini kwa sasa hivi amesema no more stress.
Yeah, sure.
Lecha tujue there is no more Kama una stress basi kuna no more stress, kwa hivyo usiende mbali.
No more stress. No more stress.
Kwa habari tendeti, uhondo.